Gims anachaja hela nyingi sana ukitaka kufanya naye collabo, hata ukimcheki muda huu sio chini ya dola milioni au dola 500,000 ambao ni bilioni 2 na ya Kitanzania.
Mm.
Lakini mimi nimefanya naye tu, na wasanii wengi wanafanyaga nyimbo lakini lebo waga zinashindwaga kutoa clearance wanaita.
Yeah.
Na of course wao wasanii ambao kwenye lebo kubwa, Maluma au Gims wanakuwa lebo kubwa, ambapo decision inaamliwa na cabinet nzima ya Sony labda au cabinet nzima ya kampuni fulani ambayo wanafanya nao kazi.
Okay. Yeah.
So it's not that easy ukiona wimbo wa collab upo out na umetoka na upo umekuwa cleared. That's not easy. Unaweza ukafuatia hata kuna wimbo alifanya Davido na Cardi B lakini hawakupata clearance, ndio maana wimbo haukutoka.
Au kufanya vizuri, okay.
Hata Cardi B aliongea, "I have a problem with my label," and so it's not easy kufanya kazi na msanii mkubwa ni swala moja, wimbo kutoka ni swala lingine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukishaona msanii ka show up kwenye video kaja,
Mm.
studio kaingia karekodi, wimbo unauona kwenye platform zote, bro, that's very big, more than a post. Kwa sababu post ni nini? Post ni mtu kuamua tu kwenye page yake kuweka. Kuna jamaa amefanya wimbo na Diamond wa Jugni, katoa video, unajua haja post hata kwenye account yake.
Okay.
Haja post. Unafikiri kwa nini hapost? Sio kwamba asupport wimbo. Wenzetu washavuka huko. Hata promote wimbo eti Instagram si wapi. There's a digital promotion watu wanafanya. Nyimbo inakaa kwenye more than platform ambazo zinapita hata 10 na ngapi.
Yeah.
Mapandora, sijui Shazam, Deezer, Spotify.
Yeah.
Wimbo ukishatoka huko ni zaidi ya post ya Instagram.
Yeah.
Kwa mtu kupost Instagram ni yeye aamue.
Kwa sababu si kwetu. Yeah.
Yeah, kwa sababu sisi kwetu tuna mindset ya kwamba we have to push the song, tuna post. Yes, Rayvanny akifanya anaweza akapush kwa Tanzania kwa sababu oh, Tanzania au East Africa au kwani kwenye kwangu mimi mwenyewe tu kusupport huyu.
Watu wanaua mpaka urafiki Vanny, yani kupitia hizo post tu kwamba ngoma mpya imetoka, Vanny una mshikaji wako labda since day one hajapandisha post, unamkunjia.
No. Nataka kuwabadilisha watu mindset. Sio lazima uposti ndo mtu aonekane ka support. That's not necessary. Of course Gims kaposti, lakini hata asinge posti, that's not a problem as long as mimi nikiposti na watu wanajua wimbo umetoka na wimbo kila sehemu.
Yeah.
Hata mwenyewe nisinge post, views wangeendelea kwenda, streams zingeendelea kwenda kwa sababu wimbo tayari upo kwenye platform zote.
Yeah.
Sasa Instagram sio kama inaingiza hela, wewe unaposti tu. It's like a page you promote. Sasa promotion it depends wewe umetaka au hujataka, lakini kama mtu ashaimba studio, asha shoot video, ashatokea location, una video yako tayari, then you don't need anything. Yes, uposti, usiposti, usha support kwenye 100%. Yeah. So I think they will have a different mindset right now. So lazima eti mtu aposti. Kuposti ni maamuzi ya mtu, na haimaanishi kwamba eti akiposti au asipoposti ni kwamba hajakusupport.
Yeah.
No. Ni wewe tu na ndio maana mtu mwingine kuna muda anaweza akaamua anafuta picha zake zote.
Insta, yeah.
Wizkid alifuta vitu vyake vyote. Mimi nilishafuta vitu vyangu vyote. As I'm talking to you right now, Maluma akafuta vitu vyake vyote. So it's just a post. Haimaanishi kwamba kuposti pale ndo wimbo utaenda. Au usipoposti pale wimbo hautaenda. Yo, that's watu washatoka huko.
Yeah, man.
Yeah. Na hiyo sasa, hiyo ina affect watu pia hata kwenye shows.
Bwana, yeah. Mm.
Huku sisi shows zetu lazima mtu aposti kwenye Instagram, apige maklipu, we naomba mfike.
Instagram yake, yeah.
Of course ndo industry yetu.
Yeah.
Lakini wenzetu kwa shavuka. Unakuta Justin Bieber yeye kaposti socks tu. Alafu ana show siku hiyo hiyo. Alafu anajaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Sold out.
Wakina Ed Sheeran hawaposti, yeye anaenda kuweka picha tu za shows baada ya kujaa.
Yeah.
Anajaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne.
Mm.
They don't even post. Drake anakuambia so you turn the O2 into the O3.
Yeah.
Amejaza O2 mara tatu kama alifanya Wizkid. Lakini utaona tu kaposti picha zake kapoa. So post ni wewe uamue.
Nafikiri tumepata elimu hapa leo na ni moja kati ya kitu ambacho tunajivunia kutoka kwa Rayvanny kwa sababu tayari amepata bahati ya kutembea nchi kadhaa, kufanya shows, kukutana na wasanii maarufu, kufanya collabo nyingi pia. Hata hii collabo ambayo unaisikiliza Leo hii mpya ambayo imetoka ya kwake Rayvanny na Gims, Señorita, ni msanii kutoka Kongo huyu ameshirikishwa, ambaye pia makazi yake sana na kuwa Ufaransa, na amewahi kutoa hit kibao tu, na umesikia thamani yake pia ya collabo ambayo unaweza ukapiga naye huyo Gims na vitu kama hivyo. So mindset za kusema kwamba hujapost ngoma yangu, wewe sio mwanangu, hujanipost birthday yangu, wewe sio mwanangu, kidogo kama tuzitoetoe tuanze kubadilika. Bwana hongera, tuzo ni nyingi. Ukifika hapa nimejaribu kubebeba zingine ni nzito nzito hapa na nini. Hongera sana bro, na hii inanipa picha kwamba mziki unalipa, lakini pia hii inanipa picha kwamba umefanya kazi kwa bidii kwenye hiyo level mpaka tuzo ya BET iko pale, Africa Best Act iko pale. Naona tuzo ni nyingi hapa ndani kwako. Kwa haraka haraka tunatamani utuambie kwa ufupi kitu kidogo kwamba sasa hivi tunapambana sana. Bongo ukitajia wasanii wakubwa watatu haraka haraka utasema Rayvanny pale, utamtaja Diamond pale, Alikiba utamtaja pale, na mwingine sijui utamtaja pale. Ni hao wamekuwa wakituwakilisha. Wanaokuja huku chini wengi wana vita vyao wanavipigana, wanatamani kufikia somewhere pia ambapo pengine wewe umefika na kutuwakilisha mpaka kwenye hizo tuzo na kwenda kufanya shows kubwa nje ya Tanzania. Sasa wa Nigeria wametuzidi mbali sana kwenye hii engo mzee. Unaona mtu kama sasa hivi amekuja Asake juzi tu, lakini kama anafumua sana. Juzi kati kaja sijui nani Rema, nimeona jana wametoa report ngoma yake ya Calm Down imekuwa ni ngoma kwa Afrika kufikisha views wengi zaidi, imevunja record, umeelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona wa Nigeria ambavyo wao wana move sasa kwenye hizi platform kubwa kupata tuzo nyingi kama hizi. Unahisi Van, sisi tunafeli wapi? Tuna wasanii wachache tu ambao wanatuwakilisha, nyinyi mko mnahesabika, yani tunafeli wapi kwenda kwenye hiyo level?
Kitu kimoja nakwambia, hatufeli. Hatufeli kwa namna gani? Unajua ukiangalia nakwambia hatufeli kwa sababu utaelewa maana kwa nini nimesema hatufeli.
Yeah, okay.
Lakini kwa mazingira ya nje kauli iliyopo ni kwamba tunafeli wapi? Sawa, ndaelezea hapa ambapo watu wanahisi tunafeli.
Ndio.
Unajua mziki ni territory, wenye wanaita ni boundaries, ina deal na mipaka sana na eneo husika.
Yeah. Yeah.
Napoongea na wewe hapa saizi kuna watu wasanii wanaiti Peru huko, wewe huwajui, wanajaza viwanja.
No ma.
Kuna wasanii saizi wako huko Zambia ndani huko wanaiti hapa, pengine nyinyi hamwajui, pengine labda umemsikia Roberto tu, lakini huko kwa wanajaza hadi viwanja.
Na kwa juu kweli, yeah, sure.
Kuna wasanii huko wapo Malaysia, kuna wasanii wako huko, dunia ni kubwa sana. China kuna wasanii wanahiti mzee. Of course kuna ambao wako global, lakini wengi ambao wanahiti zaidi. Unakuta hata ukienda China sasa hivi watakwambia msanii namba 1 hapa, lakini huko hata kumsikia hujawahi.
Yeah. Yeah.
So dunia ni kubwa sana. Ukipata bahati ya kuhit kote ni bahati tu ya Mungu, maanake umefika level ambayo sasa ni kubwa. Lakini I can tell you this, muziki ulivyo sasa, kila mtu anamjua msanii anayemfuatilia. Mimi sasa hivi naweza kaenda kufanya sehemu yoyote show duniani na mafani wangu wakaja. So muziki wangu sehemu zote umefanyaje? Umefika.
Yeah.
Sasa tunaongelea kwenye hiyo mambo ya kuwa popular au kuna wa Nigeria wanapiga namba kubwa, wapo kwenye shows kubwa, wanafanya vitu vikubwa, na unaporudi Bongo kusema tunafeli wapi? Sisi hatufeli.
Au kila siku kuongezeka pia.
No, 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 no.
Yeah.
Sisi hatufeli. Muziki wetu unaenda, wasanii wa Bongo shows wanafanya, maisha yao yanaendelea.
Yeah.
Sio wasanii wote watasikika sehemu zote. Na sio kuna wasanii wengine wapo huko huko wafanyaje? Hatuwajui.
Yeah.
Kwa muziki unaendaga na mipaka. Ila tunaongelea kwenye kuvuka mipaka na kuona kwamba sisi tunafeli wapi kwenye kuvuka mipaka.
Paka, yeah.
Hiyo inaanzaga kwenye angles zote.
Yeah.
Sio tu muziki, siasa, michezo, uandishi, huko kote kunatakiwa kuwe na link kwenye mambo ya fashion, kwenye every angle, ili uende mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo angle zote zinatakiwa ziangaliwe. Sasa ona utofauti. Sisi media zetu
Yeah. Yeah.
nyingi sana, labda East Africa ambao labda inasikika hadi Kenya, labda Uganda, lakini media nyingi ni za hapa na ndio ambazo zinapiga muziki wetu.
Uganda. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi hata wakiwa kwenye rotation muziki wetu ni wa hapa. Achana na yale mambo ya kusikiza sio online si nini. Naongelea TV ambayo ukiplay unaangalia. Lakini angalia kwa nini wa Saudi walikuwa na hit sana au wa Nigeria na hit sana? TV ambazo zinalisha Afrika nzima.
Yeah.
Wao ndo TV zao za nyumbani, ndo kama local. Yaani Nigeria akitoa video akipeka kwenye TV, jua inapigwa Zimbabwe, inapigwa South Africa, inapigwa Mozambique, inapigwa sehemu zote.
Hiyo ni fact ya kwanza kwamba media zao zinaenda sehemu kubwa. Lakini pia sitaki kwenda kwenye lugha sio ya Kiingereza. Lakini pia mziki ni connection. Unaweza kuwa na talent lakini ukikosa connection au hit. Mimi nilikuwa naimba kweli na pengine nilikuwa na ni talent unayo na nini, lakini ilibidi nipate watu ambao niwe sababu ya mimi kufanya vizuri.
Fanya vizuri zaidi. Yeah.
Kwa hata kuhit international it's about connection. Haya, wa Nigeria naenda kwenye fashion wako hivi. Huko duniani kote unakuta stylist wa Beyonce ni Mnigeria.
Yeah.
Unakuta sijui mtu wa designer wa, nimekutana na mtu anayemstyle Maluma ni Mnigeria.
Okay.
Umeelewa sijui? Ni Mnigeria lakini yuko kwenye team pia Runtown. Kwa hiyo imagine yuko kwenye team ya Runtown ni stylist wa Maluma.
Maluma, yeah.
Unafikia hapo anashindwa kumconnect easy.
Lazima aende.
Angalia, kuna siku Kanye alikuwa anasikiza wimbo wa Wizkid. Jamaa ambaye yuko na Kanye ni mtu ambaye ni Mnigeria. So hata connection tu ya wale watu ambao wa kwenye fashion unakuta wengi. Nenda kwenye mpira. Kwenye mpira wa Nigeria wapo wengi wanacheza hata huko duniani. Nenda kwenye siasa. Nenda sijui kwenye nini, na kwenye maisha tu ya kawaida wa Nigeria wengi wako successful.